Mpe tu Nay wa Mitego ujumbe wote hapa sasa hivi kwenye kamera, anaweza akasikiliza. Unataka kumwambia nini?
Changamoto.
Ha? Au utapita baadaye studio pale. Siwezi.
Ah, free. Ngoja nimpe. Ongera sana kwa sababu kazi zako ni nzuri, zinaonekana, zinapendwa, zinakubalika.
Okay.
And one of the artist ambao wako studio siku ya leo ni mtu ambaye ni umemuinua, ana appreciate pia. Kwangu mimi nakuonaga tofauti na wengine, nakuona mgumu ila mimi nakuonaga nasema
Wewe unamwonaga? I said Igwe.
Ah, Igwe kaa chini. Igwe kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Bwana cheers. Tupate cheers, tupate ni cheers mara nyingine. Okay. Hapa. Hapa Candy, twende. Twende cheers, tupate maji kidogo tushushie. Ala.
hata kama mnanikatisha
Ah no, kumbe unajua sisi tunavyomuonaga kumbe hakuna mkate mgumu.
Hatujakukatisha, tumefurahi jamani.
mbele chai.
Mbele ya chai.
No, sijamaanisha hivyo ulivyomaanisha.
Ah no, nimeelewa yani kwamba watu wanavyomchukulia tofauti na alivyo. Yaani umeongea
Ndo
Ehe.
vizuri.
kama hivi tunamuona mgumu, roho ngumu, kumbe watu wako wanamuappreciate, yani kupitia kazi.
Ya. Kumbe. Sasa so hata wewe unavyomuonaga yani. Kwani anagombezaga?
Ah ah.
Ashai utata huo?
In a nutshell, he is gentle. Bas, mi nimekiona kupitia hata mtu ambaye yuko mbele yetu sasa hivi.
Yaani ni gentleman. Ah, okay.
Ndio.
Safi sana.
Ehe.
Basi imekuwa vizuri kuweza kufanya interview leo na msanii na rafiki wa bosi wa msanii.
Aendelee kubarikiwa.
Kwa hiyo interview imeenda vizuri, kongore kabisa kwa Kiswahili tunasema. Haina noma bwana, mimi nimefurahi kwa time yenu bwana Candy Diva, nimefurahi kwa time yako Mtafya big time. Wape hai wanetu wa Free
Yeah.
Shukran.
Nation kule, au sio?
Bwana, shukrani sana wanangu wa Tanzania, najua mnanisikiliza sasa hivi.
Yeah.
Oh, so kikubwa ninachokiomba support. Ndio kwanza tumeanza, mziki mzuri unakuja. Tumeanza na Hello, so una mishipa inafuata hapa very soon. So kikubwa ninachokiomba ni support tu.
Au sio?
Pia nitoe shukrani pia kwa TBC, mmetoa nafasi, nimepata nafasi wa Tanzania wananisikiliza.
Okay. Okay.
Sasa hivi na share na Watanzania wanasikia sauti hii kutokea hapa. So kikubwa ninachokiomba.
Mbona kama mnanisema hivi?
Oya! Nay wa Mitego, Mungu anakuona. Sasa mbona kama msalimiani hivi nini aje?
Mbona kama mnanisema hivi? Mambo dada. Mzima kabisa.
Mambo vipi bwana?
Nilikuwa kwenye gari nasikia mnanisema.
Tunakuteta, ukasema ngoja nitimbe.
Teta sana bro.
Yaani sisi hebu mpe kitu Nay.
Ngoja nitimbe.
Tulichokuwa tunakisema ni kwamba eti
Wala hutaki kujielezea, nilikuwa nasikiliza.
Nay amepunguza mazoezi kwamba amekuwa modo vizuri. Au Mtafya zungumza ndugu yangu. Tumesemaje?
Hayo umesema wewe.
Mimi nilikuwa nasikiliza.
Au Mtafya zungumza wewe, tumesemaje?
Alona bosi amepungua. Kidali hicho.
Kida.
Hatari.
Bwana Nay vipi?
Shwari, nakwaje?
Umechelewa, unajua mishemishe nini?
Yeah, sure, mambo yalikuwa mengi lakini nikasema timu ikitangulia hakuna kinachoharibika.
Yeah. By the way, kwanza tukupongeze kwa kuweza kulisaini jembe ili Mtafya tumesikia kwenye Mungu anakuona
Mhm.
Sure.
jinsi ambavyo kaua vibaya mno na hii joint ambayo ametoa sasa hivi.
For real.
Ulivyomsikia kwa mara ya kwanza nini uligundua ndani yake huyu jamaa?
Niligundua na kitu cha ziada. Nakumbuka tulikuwa tumeenda Mbeya kwenye festival ya Nguvu ya Kitaa.
Okay.
Nilihitaji support kwa wasanii wa Mbeya, ambapo Mbeya mimi ni nyumbani.
Okay.
Lakini moja kati ya watu ambao walionyesha support ya ziada, yani kuna ile support alafu kuna mtu akaonyesha nyingine ambayo hukuitarajia.
Alafu support ya ziada kabisa. Sawa sawa.
Mtafya alishow love ambayo haikuwa ya kawaida na huwezi kaamini.
Mm.
Kitu ambacho watu hawajui. Mimi nilikuwa sijui kama Mtafya ashai kuni DM Instagram na
Si unapata DM nyingi.
DM ni nyingi sana, kuna wakati unashindwa kufungua. Leo kuna kitu ameposti kwenye Instagram yake akanitag.
Mhm.
Ikabidi nikifungue nikagundua kwamba mwaka 2016 alini DM na kunielezea maelezo mengi sana kuhusu muziki wake.
Huyu jamaa alisha maskini, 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 maskini.
Alafu sikubahatika kuiona hiyo DM, leo ndo nimeiona.
Du.
So nadhani ndoto yake imetimia.
Ndoto imetimia.
Nimemleta kwa Watanzania.
Yeah.
Mm.
Wananiamini mimi, wananipenda, mimi ndo rais wa mitaa yote Tanzania nzima. Nimewaletea kamanda mwingine, jembe lingine ambalo mimi najiona ndani yake.
Yes. All right.
So leo nimekuja kumkabidhi kwa Watanzania.
Kwa Watanzania.
Okay.
Yeah.
Mtape. Makofi na vigelegele kwa bosi kidogo. Okay, una nini cha kumuuliza bosi Candy Diva?
Ndugu mtangazaji.
Ndugu mtangazaji ambaye tumekupa muda mfupi.
Ehe.
Mi ningependa tu kujua ni lini utaswitch your music kama artist unatakiwa kubadilika.
Ni tunataka kusikia ladha ambayo ni tofauti.
Okay.
Ehe. Kuimba mziki ambao ni R&B. Sio ile ulikuwa unajaribu, unafanya fanya kidogo, unatoka, unaingia, no. We need a real thing R&B. Kwa sababu lazima uchuni mwenyewe ubadilike as an artist. When is it?
Kidogo labda utakuwa umeanza kusikiliza mziki juzi. But mimi ni moja kati ya artist ambao yeah bro, take five.
Kama hello usiku silali.
Noma kabisa.
Kurudi.
Kurudi, unajua huwezi kurudi kwenye kitu ambacho maybe kwa wakati huu hakina nguvu au hakimove,
Alisema.
Okay.
kimestuck. Naweza nikatamani kurudi huko lakini ikawa ni hasara pia. Mimi ni mfanya biashara wa muziki.
Yeah.
Nipo kwenye industry muda mrefu, najua nini watu wanataka. But siku moja nikiona watu wamemiss sana, nitafanya hivyo kwa sababu naweza kufanya zaidi hata wanavyofanya wengine.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay.
Umemalizika na jibu ndugu mtangazaji?
Tafanyaje?
Alafu kama ulivyotuambia kwamba kumbe wewe unamjua vizuri Nay. Nay sio mgumu hivyo mnavyosema.
Hey, hey.
Tumeona atajibu alijatoka kibabe wala nini kwamba
No.
Kawaida.
mama nitafanya hivyo unavyotaka.
Mi sio mbabe. Dada inawezekana anifahamu kwa sababu maybe ni shabiki wangu au unajua huwezi jua eh?
Si ndio hivyo.
Kuna mtu anaweza kukaa huko akawa shabiki wangu mzuri, umeelewa?
Ni fan wako. Kweli.
Mimi ndio nimemwona kwa mara ya kwanza.
Okay.
Nimesikia anaitwa Candy Diva, si ndio?
Wewe mzee, hilo jina umelisikia hapo gari creme.
No. Mimi nilikuwa nasikiza kipindi muda mrefu tangu niko njiani, au nianze kuhadithia mliokuwa mnaongea?
Hapo sawa, kwenye gari wakati unakuja. Hapo sawa. Basi sawa tu. Hapo tumekuelewa vizuri. Na nataka kufahamu mwaka 2019 ambao umepita ukiwa kama msanii wa hip hop. Kwanza nikupe big time, nilishuhudia show yako ya Fiesta mwaka huu uliopita. Nilikuwa Taifa pa.
Shukran. Shukran.
Uliamsha mzazi balaa.
Noma kabisa. Mimi
Yaani balaa.
always nasema hivi, mi ndo rais wa kitaa. Ukinikutanisha na watu wangu, rais akisimama kuna nani atazungumza?
Hatari. Hakuna.
Ile show ilinikutanisha na watu wangu, na nilisema before show kwamba kufuatana na kiingilio cha hii show mnaenda kunikutanisha na watu wangu na inaenda kuwa show yangu for well kabisa.
Yeah. Yeah.
Show za uwanjani mimi sina mtu wa kushindana naye kwa sababu asilimia kubwa ya wanaopenda mziki wa Bongo Flava wanakuwa wanaweza kuingia na kuhudhuria kwenye show za design hiyo, kwa sababu kwanza zinakuwa zina viingilio vikubwa, na pia zinakuwa zina hamasa kubwa, hakuna mtu anaweza kukaa nyumbani. So huwa nakutanaga na watu wangu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Shukrani kwa hilo.
Sasa nataka kufahamu 2019 nikikutoa wewe Nay, nikwambia kwa jinsi ulivyoizoom game ya hip hop, uniambie wasanii watatu at least bora wa Nay wa Mitego hip hop 2019.
2019 wasanii watatu bora wa hip hop kiukweli kabisa, kusema kwa kufanya kwenye level ambayo inatakiwa kwamba walifanya vizuri. Nikianza kuwataja hapa itakuwa ni uongo, na ninaongea uongo kwa sababu mimi sio muongo.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Mhm.
Kwa mwaka jana hip hop haikufanya vizuri kwa asilimia kubwa sana.
Okay.
Ukiangalia hata wasanii wa hip hop wote, kitokea mtu amefanya vizuri basi ni wimbo mmoja na unaweza usiende popote. Tumeona tu Makapuka, Danso, Mkabenga ndio wamefanya vizuri kwa asilimia kubwa sana. Niliona mpaka Fid Q kuna ngoma yake ile na Mavoko na Mashauzi.
Yeah.
So ilifanya Bam Bam ni ngoma ilifanya vizuri, lakini ilikuwa ni moja tu.
Bam bam. Okay.
Umeelewa? So kwa mwaka jana hip hop nadhani ilizidi kwenda down.
Okay.
So artist wa hip hop wanatakiwa kufanya kitu, au tunatakiwa kufanya kitu cha ziada kuwarudisha watu, cause muda unavyoenda watu wanazidi kusahau.
Okay. Okay.
Hata wakongwe na watu ambao tunaamini wana misimamo, wanaweza kaisimamia na wenyewe wameanza kulegeza pia.
Okay.
Okay.
Yeah.
Okay.
Sawa, kuna swali aliliuliza Sali, nani Tafi akalitupa kwa mzee wa kudabuku, mzee wa
Mm.
Wa kudabua.
kudabua.
Kuhusiana na Free Nation, Best Naso.
Kuhusiana na Best Naso. Vipi project za Best Naso tutarajie lini zitakuwa tayari?
Mhm.
Kwa sababu unajua ana vijiji vyake yule jamaa.
Sure.
Ya kanda ya ziwa huko.
Best Naso nadhani tulisema kama tunaanza kumrebrand tena. Lakini ni lazima tufuate ratiba.
Yeah.
Niseme mwaka huu mimi nitakuwa si mtoaji ngoma. Leo nimekuja kwa niaba ya kumkabidhi Mtafya kwa watu.
Mtafya kwa watu.
Next time atakuja peke yake, ataenda yeye peke yake, atakuja nini, ataenda peke yake, atakuja Best Naso, ataenda peke yake.
Sawa sawa.
Tumeanza na Mtafya, nini atafuata, Best Naso atafuata, itafika time kila mtu atakuwa anatoa ngoma. Mimi this time huu mwaka ni wa promise. Hata nikitoa ngoma sidhani kama tutakutana hata kwenye interview.
Sawa sawa. Sema Mungu anakuona. Mungu pia anamuona, au
Yeah,
Kabisa kabisa.
sio bwana?
sure.
Ya, sasa kwa sababu Nay wa Mitego kaja kutu bless, yuko na Mtafya, tuko na Kindiva.
Mm.
Mwanangu Jewan, Naomba nikusumbue, Mungu anakuona, tuisikie fanya mziki mzuri ama kupata production nzuri, basi wewe tembelea pale Sinza kwenye studio zao, kutana na Awesome na maproducer wengine, upate ngoma kali na quality safi kutoka Free Nation Music, au sio? Huo ndo mpango mzima. Sasa Nay, kwa kumalizia malizia mwanangu, unajua tumekaa muda mrefu sana hakuna tuzo za mziki wa Bongo Flava.
For real.
Mpaka hivi kati Joh Makini akasema anatamani yeye kuanzisha tuzo zake za mziki.
Tuzo zake.
Wewe unatoa wito gani kwa wadau, shauri nini kuhusiana na mchongo mzima wa tuzo za mziki wa Bongo Flava?
Nadhani sio kwamba watu hawaandai, but kuna mazingira ambayo inaonekana sio mazingira rafiki kwa wale wanaotaka kuandaa na wahusika ambao wanatoa vibali vya kuandaa hizo tuzo.
Okay. Okay.
Tushakutana na wadau kama watatu wanne hivi wamekuwa wakilalamika kwamba masharti ni magumu, kategori wanazopewa ni chache. Nadhani hii inatengeneza mazingira magumu sana kwenye mziki wetu pia. Unajua mziki unapokuwa hauna tuzo, yani sawa na mfanyakazi unafanya alafu kuna ile motivation ya kuonyesha unafanya kazi inakuwa hakuna.
Hakuna.
Mziki wetu unakuwa umepoa kidesign hiyo. Unajua ukirudi miaka 4 5 iliyopita, kipindi ambacho kuna tuzo, ilikuwa ikifika mtu anajua kabisa miezi mitatu ijayo kuna tuzo, unapambana kinoma noma yani.
Unapambana.
Ni kama ambavyo unajua siku hizi ikifika unajua season fulani ni season ya show, inabidi utoe ngoma kali. So inadidimiza mziki. Nadhani wahusika, nadhani kama sio BASATA, kama kuna watu wengine, hebu liangalieni kwa jicho lingine hili.
Sawa sawa.
Inawezekana kwao wakalichukulia kirahisi, lakini kwa kuinua mziki wetu tuzo ni kitu muhimu sana.
Yeah. Sawa sawa. Unajua hata unapompa profile bwana huyu anaitwa Nay wa Mitego, msanii wa Tanzania, ana tuzo 3, ana 4, inamuongezea mtu.
Sure.
Katika Mungu anakuona kuna joint inasema wewe unakula kiti moto, Mungu anakuona. Nikimcheki meneja wangu mzee wa kudabuko, kufanyaje pale?
Kudabua.
Wakudabua.
Kudabua t-shirt yake yenyewe aliyoivaa. Hebu sogea hapo, sogea nisome vizuri. Imeandikwa Kitimoto Park Ambassador. Yaani ni balozi mwanachama kabisa wa Kitimoto Park.
Mwanachama.
Ishi vizuri tu.
Afu
Nilikuwa sijui, nilikuwa
kijana Kiislamu ujue yule kabisa.
Hadi wewe unaona sasa.
Maalim kabisa yule ujue.
na ni kweli anaitwa Maalim.
Maalim yule ujue. Oya, Mungu anakuona wewe mzee.
Brother umeniangusha sana. Ila hamna noma. Meneja Mtafe jamani amevaa nguo ya promotion ya Kitimoto.
Ya mdudu kabisa. Kwa hiyo yani Mungu anaanza kumuona. Alafu speaking about vumbi, yule kijana alikaa nyuma tukimsearch katika ardhi yake.
Au anaonekana. Yaani the way alivyokaa tu anaonekana anahitaji msaada wa nguvu ya ziada.
Mzee wa Mundende au sio bwana? Bwana Mtafya, anything cha kuambia Tanzania mwanangu cha kumalizia?
Yeah. Oh, bwana, niwashukuru wa Tanzania kwa mapokezi ambayo mnanipa. Oh, kikubwa ninachokiomba tu mzidi kusupport muziki mzuri kutoka Free Nation. Oh, kwanza kabisa ndo naanza, oh, ndo kumekucha hivi.
Okay. Okay.
Kama ni asubuhi ni saa 12, yani ndo kwanza kunaanza. Oh, kikubwa ninachokiomba ni support tu.
Na unajua, okay, endelea.
Oh, yeah. Nimwambia akaunti yangu mpya, oh, andika Mtafya_TZ, nenda pale ka subscribe, dondosha comment yako pia itazingatiwa. Yeah.
Anachokitengeneza Nay, unafahamu mimi Nay ni mshikaji wangu back in the days toka naanza kuaso Bukoba. Nay anatengeneza jeshi. Wewe Mtafya akakuchukua ni mbaya kaanda kaskazini. Anamtengeneza yule Best Nasso yule pia mbaya kwenye anga zake.
Yeah.
Kadaziwa.
Alafu si unajua huyu mzee wa chocho kwa chocho. Kwa anataka akiwa anaenda kule, anaenda na majeshi yake.
Wameisha.
Yaani akidondoka Iringa, anajua nina jeshi. Nikidondoka siku Ndaziwa, nina jeshi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tutarajie kuona hivi 2020 ukisikia jeshi lingine hapa naye kaja kumtambulisha mtu, ujue uko anapotokea ni bad news kabisa.
Yeah. Yeah.
Kabisa.
Huyu mtaalamu wa chocho kwa chocho mbaya huyo.
Yeah, yeah.
Noma kabisa.
Huyo fundi anapiga PA mwenyewe, anakomaa mwenyewe, anasimamia mapato mwenyewe. Kirudi mjini ana Prado, watu anazungumza zungumza hapa. Oh vipi?
Ana mkutano.
Nay. Watu waone vipi? Mimi namjua Sali anapambana.
Sure.
Show zake akipita mikoa yake mitatu, minne, mitano, akirudi mjini na milioni 30, 40.
Kwa vizuri.
Asubiri mpaka kuja kuitwa na vitu kama hizo. Nay, chochote cha kushare na Watanzania kwa kumalizia mwanangu.
Nimekuja nimechelewa.
Yeah.
Niseme sorry kwa Pro24 DJs.
Yeah. Yeah.
Pia shukrani kwa kutupa nafasi ya kuongea na Watanzania, but nimefurahi.
Yeah. Yeah.
Nimefika hapa nimefurahi muda wote.
Amefurahi sana na dada naye naona amefurahi sana pia. Mtafya pia. Mbona Mtafya unacheka?
Nimefly hivi.
Na wewe pia si umefurahi pia?
Kwa nini tunakaribia Tanzania?
Yeah, nimefly sana.
Salibia wewe hujafurahi bwana. Basi poa, tunarudi kwake DJ J1.
Nafurahi.
Tukirudi itakuwa ni kitu kitu na Leo John Caro, the comment box pia utaisikilizia hapa hapa kupitia Bang.